Zakaria na mtazamaji wa TBC1 wasawa dondoza magazeti, ndio hivyo tena umewadia magazeti ambayo tunayo hapa studio leo. Nikianza moja kwa moja na gazeti la Nipashe, katika ukurasa wake wa mbele limeandika ripoti watoto wa vigogo BOT mezani kwa Magufuli, Ukawa wa mkimbia naibu spika mpaka nje ya bunge, wenye simu feki kupewa mpya. Habari ipo katika ukurasa wa tatu. Chadema kuishtaki serikali nchi nzima, waliokimbia mauaji Tanga wavamiwa tena ugenini. Ridhiwani Kikwete afunguka tuhuma kukimbia deni hotelini. Hizi zipo katika ukurasa wa tatu na wa pili. Kamati ya Lugumi kutotaja majina. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, Umoja wa Mataifa wa msifu Magufuli ni kwa kupambana na rushwa kukusanya mapato mengi. Hii ipo ukurasa wa pili. Wachina wakaribishwa kuwekeza viwandani. Rais John Magufuli amewaalika wawekezaji kutoka jimbo la Jiangsu la nchini China kuungana na Tanzania katika utekelezaji wa mpango wa ujenzi wa viwanda na ujenzi wa miundombinu. Tume ya uchaguzi yawashukia waangalizi wa kimataifa. Hii ipo ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, walimu 7 waishi ofisini miaka 10, ofisi chini ya mti, mvua ikinyesha huhamia darasani, watumia choo cha wanafunzi wazuiwa kuzungumza. Hii ipo ukurasa wa 4. Walimu wakuu 7 waratibu elimu 6 watumbuliwa. Meno ya tembo vipande 43 yakamatwa Rombo. Hizi zipo katika ukurasa wa pili na wa 4 wa gazeti la Majira. Mapya mauaji ya Tanga, mbunge Adadi asema ni zaidi ya ugaidi, ipo ukurasa wa 4. Chadema kuanza ziara kumtumbua Magufuli, ipo ukurasa wa 3. 49 mbaroni kwa kuingia barabara za UDART. Hivi ndivyo ilivyoandika gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mzalendo, mabadiliko makubwa yaja CCM, ipo ukurasa wa pili. Mtandao wa wanafunzi wa muunga mkono GPM ipo ukurasa wa pili pia. Operesheni Kabambe kuikumba Kinondoni, abiria wote mabasi ya haraka kuanza kupekuliwa. Dr. Shein atoa neno Zanzibar. Shigela awabana watumishi wastaafu Tanga. Hizi zipo katika ukurasa wa 3 na wa 4 wa gazeti la Mzalendo. Soko kuu Nzega la teketea moto, ipo ukurasa wa 5. Gazeti la Sunday News katika ukurasa wake wa mbele limeandika NEC yatoa ufafanuzi ripoti iliyowasilishwa na ujumbe wa uangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Ulaya kuhusiana na uchaguzi mkuu uliopita. Pia kuna habari inaonyesha kuwa DA yapongezwa kwa mafanikio na juhudi za kutosha katika utoaji wa elimu ya afya. Pia katika gazeti hili la Sunday News katika ukurasa wake wa mbele imeandika maeneo yenye vivutio vya utalii yatajwa kutangaza utalii wa Tanzania duniani. Pia kuna habari nyingine inayoeleza kuwa wawekezaji kutoka China washauriwa waombwa kusaidia kuinua na kuimarisha Tanzania katika miundombinu na sekta ya viwanda. Hilo ni gazeti la Sunday News. Na sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Leteraha, Simba Azam za mgombea Jeremia Juma wa Prison, hii ipo kurasa wa 3. Mkala wa mabao vita atua Yanga, kifo Muhammad Ali mtikisiko wa dunia, Mourinho amtaka Messi Man United, Vardy akaribia kutua Arsenal. Hilo ni Leteraha Sport Starehe, Simba pata kifana kuja kumzima ngoma. Ni Knox Mutizwa anafunga bao kila mechi, afunguka yote kwa Simba. Muhammad Ali forever the greatest, ngoma atoa tamko. Taifa Stars hata wachawi wana vikao, Amber Rose anza vituko. Hilo ni gazeti la Spoti Starehe na Spoti Leo. Nikimalizia, ngoma akataa kuondoka Yanga, Mayanja ataja wapya Simba Sports Club, Stars haina chake. Buriani ngwiji wa masumbwi Muhammad Ali tayari Arsenal kumsajili Vardy ndani ya saa 24. Hivi ndivyo Benzema naye Deschamps ni mbaguzi asema. Hivyo ndivyo ninavyokamilisha mtazamaji awamu ya kwanza dondoo za magazeti, na nikurudishe tu kwake Gabriel kabla kusomea taarifa habari.